Kuna mambo Wakristo mnataka hayo miujiza hayaji kutokea kwa sababu kuna mambo ni mfumo. Kama hujawahi kuwaza kujenga nyumba, hautakuja kujenga nyumba, kwa sababu jambo la kwanza ni lazima uwe na mbegu, wazo. Lile wazo ndo linaitwa maono. Sasa watu wengi wanayo maono, lakini waulize ni sheria ipi imewabana kutimiza maono? Yaani nini kinakulazimisha wewe kufanya hilo jambo? Kwa sababu kama kuna sheria, jukumu la sheria liko hivi. Sheria ukiivunja unafanyaje? Unaadhibiwa. Sasa unajua kuna maisha watu wanayaishi ni fimbo, ni adhabu, kwa sababu wana maono na walivunja sheria za nini? Za maono. Saa haja kubwa imekubana, hauna hekima ya kuigomea. Hekima haja kubwa ikikubana, nenda mahali pa kuiweka. Ukigoma itakudhalilisha, kwa sababu ni mfumo wa sheria za mwili. Ni lazima haja kubwa ifanyeje? Itoke. Haja ndogo ikitaka kutoka, ukiibana nini kinatokea? Utadhalilika. Itatoka kwenye mazingira ambayo yasingetoka. Na pili, itasababisha infection kwenye mwili. Utapata madhara ya kiafya.